Naam, ni asilimia 41 ya Wakenya tu ambao wanataka naibu rais afurushwe madarakani kutoka wadhifa huu. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na TIFA, asilimia 38 ya Wakenya waliohojiwa wanapinga Gachagua kuondolewa kwenye wadhifa huu. Utafiti huu unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wanaopinga kutimuliwa kwa Gachagua wanatokea eneo la Mlima Kenya, ambaye ni ngome yake ya siasa. Utafiti huu unaashiria kuwa asilimia 69 pekee ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanapinga naibu rais kutimuliwa kwenye wadhifa huo, huku asilimia 20 ya wakazi wakiunga mkono kufurushwa kwake. Ni asilimia 11 pekee ya wakazi ambao hawakuwa na uhakika wa swala hilo. Katika maeneo mengine ya nchi, asilimia 47 ya waliohojiwa wameunga mkono kubanduliwa kwa Gachagua, huku asilimia 28 wakipinga na asilimia 24 kutokuwa na uhakika. Utafiti huu ulifanywa kati ya tarehe 1 hadi tarehe 4 Oktoba mwaka huu, huku watu 1892 wakihojiwa katika kaunti zote 47 kote nchini.